Tuko kwenye sherehe, tunakaribia kukuwa na sherehe ya mchezaji wenzetu anaitwa Aziz Ki.
Upande wa pili waliandaa hadi keki.
Baba walikuja yani wale ili tupoteze kabisa wapate point.
Tunazungumza na mashabiki wa soka na vilabu ni vikubwa tu hapa nchini ambavyo stori zake lolote likitokea huwa linaenda viral. Nazungumzia Simba Sports Club lakini pia wananchi da Young Africans. Sawa, tunazungumza hapa. Bado mambo vipi?
Poa, habari dada.
Safi, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Asinari Mustafa Banyaga, ni mkazi wa Kilombero hapa Arusha.
Shabiki wa timu gani?
Da Young Africans, mwananchi.
Utofauti ni alama moja tu na mtani.
Mtani tuna tofauti ya alama moja, lakini pale kileleni ni kupokezana. Leo tunaingia kileleni, Mungu akijalia inshallah. Mtani kesho akishinda inshallah, naye anaweza akapanda kileleni. Pia kuna mpira ni matokeo matatu. Kuna kushinda, kusale na kudraw. Kwa leo Mungu akitujalia tukashinda, tukapata pointi 3, tukaa kileleni kwa pointi 58, si ndio? 48. Alafu mtani kesho akidraw, tunamwombea mabaya si mtani wetu. Akisale au akapigwa atapoteza pointi. Kwa hiyo ndio hivyo mama.
Kwa kikosi hiki cha mnyama unaona anapata draw hivi karibuni?
Hana kikosi in short. Maana ukiangalia kikosi cha Yanga na Simba, hapana. Sidhani atapigwa, lakini maana mpira ni matokeo kama nilivyokuambia awali. Ndio.
Unajua hata nyie mkutegemea kama JKT ongeza kwa kazia lakini mkatoa sare.
Wale ukishasikia JKT dada, kwanza uliza maana ya JKT. Ile ni jeshi la kujenga taifa. Naona. Kwa hiyo wale wamejipanga, wale walikuja kukazia, walikuja kukaba, walikuja yani wale ili tupoteze kabisa wapate pointi, lakini alafu ukiangalia Yanga pale kwanza tuko kwenye sherehe, tunakaribia kukuwa na sherehe ya mchezaji wenzetu anaitwa Aziz Ki. Kwa hiyo pale kuna wachezaji wako kwenye kamati ya maandalizi ya harusi. Kwa hiyo kwa ukisema kwamba wanajeshi wale walitukazia, hiyo ni sehemu moja tu ya mchezo dadangu.
Kwa hiyo ikatokea leo umedondosha alama utakubali kwamba mlikuwa busy na harusi?
Leo kweli leo hatuna muda wa kudondosha alama. Sioni kitu kama hicho. Hiyo ni uongo. Leo tuna pointi 3. Maki Mzinzi leo yuko kambani ataingia. Aziz Ki mwenyewe bwana harusi atapiga bao. Mama, ndio hivyo.
Yes, ndio mlosema wao sio Aziz Ki juzi alikuwa anaonekana mchezaji wake alikuwa busy na harusi au ni sio nyie?
Sasa Azizi, unajua Azizi anaweza akakupa kitu ambacho unastahili kwa muda wote. Kwa hiyo simuoni tu vile yuko kwenye maandalizi ya harusi, lakini yule ni mchezaji. Yule ni footballer kweli kweli. Amekuja pale kupiga mpira Yanga. Mungu amejalia Tanzania amepata mwanamke. Kwa hiyo lakini tuache mbali na mapenzi, yule kijana ni mchezaji. Kwa hiyo yule anatupa tu nani, anatupa matokeo muda wote, yani anaotaka kufanya, tunaotaka sisi kupata matokeo. Azizi ni mchezaji mzuri sana. Kwa hiyo mambo ya harusi na mpira no. So hivyo.
Na kocha mpya, mechi yake ya kwanza ameweza kutoa sare. Mechi inayofuata, kwanza sare ya mechi iliyopita unahisi ilisababishwa na nini? Lakini mechi hii ya leo unahisi kocha aingie vipi ili muweze kupata matokeo?
Mbinu za kocha sio mbaya dada. Yule kocha ni kocha wa kimataifa. Ukiangalia klabu alizopitia, yule ni kweli ni kocha. Maana yule kocha kwanza ametoka amefundisha timu moja iko ni Marseille. Hiyo timu ni Ufaransa. Yule kocha ni Mfaransa, afu pia ni Algeria. Kwa hiyo yule kocha ni kweli ni mwalimu anajua.
Amepita Singida pia, mbona mtaji?
Amepita pia Singida amepita. Na amewapa matokeo kweli, zile game zote alizocheza akiwa Singida ameshinda. Unaona? Kwa hiyo yule kocha ni kocha wa boli kweli kweli. Kwa hiyo tunategemea leo, maki hii game iliyoisha alikuwa hajawasoma vizuri wachezaji. Alikuwa hajaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo leo tunategemea ushindi utakuwa mzuri sana, na kocha kweli sisi tunampenda yule kocha, ndo tunaowapenda kama yule. Naam.
Hivi tuzungumze kuhusiana na Clatous Chota Chama. Chama tangu ameingia Young Africans, wewe mchango wake unauonaje?
Ana mchango mkubwa, lakini pale kuna Aziz Ki. Ukimsikia Stefan Aziz Ki, Chama mchango wake huwezi kuona kwa wakati unaotaka wewe. Si ndio? Ila Chama ana vitu vyake akikupa. Yaani yule tunapenda udambu udambu. Na ndio udambu udambu.
Amemsajili kwa ajili ya kuwapa tu dambu dambu.
Ila yule hawezi kupata namba kama kuna Aziz Ki. Unaona?
Na ile nafasi anayocheza ni nafasi ya Aziz Ki. Yule Stefan kwanza kabisa yule kijana ni ameshakuwa man of the match, amekuwa top score msimu uliopita. Chama hajawahi kupata hicho kitu hata alipokuwa kwa watani wenzetu. Kwa yule Chama na Aziz Ki, yule ndo maana nimekuambia yule tuna mbadala, yani alikuwa ni kama mbadala wa Aziz Ki.
Kwa nini sasa mlimsajili?
Maki tetesi zilizopita Aziz Ki ilikuwa inaonekana kama Aziz Ki anaondoka, Aziz Ki Yanga sijui nini. Kwa hiyo ni hivyo mno. Aziz Ki na Chama huwezi kulinganisha, ni kama ni kifo na usingizi. Kwa hiyo Aziz Ki na Chama, Chama atakaa nje kidogo, ila ni mchezaji mzuri. Hatuja
Mechi ya leo unaona KMC kipasuka chuma ngapi?
kuanzia tatu kuendelea. Kuanzia tatu kuendelea.
Tubeti.
Eka dau, hela iko. Eka dau.
Bana poa, asante sana.
Asante.
Naitwa Ali, ni shabiki wa Simba damdam.
Simba dam dam.
Simba damdam.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Bana mnawakimbiza
Tunawakimbiza, ile ni timu kubwa. Simba ni timu kubwa, Simba ni timu ya kimataifa. Unajua
hata kama ndo kileleni kama status.
kileleni hatutoki, kileleni hapa, kileleni hatutoki. Kule pale tuko pale tunapigwa na upepo mkali kule tupo. Japokuwa wenzetu kileleni kulikuwa kuna sijui ni harufu mbaya, sijui kulikuwa kuna utelezi. Wameenda tu siku moja wamepashindwa.
Leo wana mechi leo, wakishinda wanapanda kileleni.
Akushinda wanaweza wakashinda, ila bado mechi ni ngumu, bado mechi ni ngumu, bado mechi ni ngumu sana.
Unaona ugumu wa mechi yao ni wapi, na kati wanajinasibu kwamba wana kikosi kipana na wanapambana na wachezaji wenye profile kubwa na wanajitahidi kadri ya uwezo wao kuweza kupata matokeo.
Ni kweli wana kikosi kipana, lakini ukiangalia kocha, wamefukuza kocha juzi na wana kocha, na kocha aliokuja anaonekana bado ni mgeni. Kwa hiyo hatutegemei kama anaweza akapata ushindi sana, kwa sababu mechi iliyopita pia amedraw. Ukiangalia performance pia wachezaji ilikuwa ni ndogo kidogo. Kwa hiyo siwezi kumpa asilimia zote kama anaweza akashinda. Ila pia mechi bado ni ngumu, mechi ni ngumu.
Mmeonyesha utu wa hali ya juu kumrudisha kijana wenu mchezoni baada ya kujifunga, pengine kile kinatoa taswira kwamba ni mashabiki wa Simba ni mashabiki wa aina gani?
Mashabiki wa Simba, kwanza sisi mashabiki wa Simba tumepitia kwenye hali nyingi sana za klabu. Kufuatia kama kuna kipindi tulishika, kama msimu uliopita tulishika kabisa nafasi ya tatu kama una kumbukumbu. Na bado tulikuwa bado tuna upendo na timu yetu, lazima tunafika uwanjani tunaenda kushangilia timu yetu japokuwa ilikuwa imedrop kidogo. Ni kwamba sisi wachezaji wetu tunawakubali kwa sababu sisi mashabiki ndio tunafanya wachezaji wawe na morali na kucheza mpira, ndio sisi ndio tuna uwezo wa kumrudisha mchezaji katika hali ya kimchezo pia.
Upande wa pili waliandaa hadi keki. Kwamba hujui au? Walimwandalia kijana keki imepigwa pale jina Chasambi. Isivyo bahati ndio ikatokea wawa sare.
Ni kweli, lakini ile ni kama wenyewe walikosa kazi za kufanya, kwa sababu haiwezekani sisi ni kuwaonyesha ili sisi tuliwaonyesha kwamba Simba ni timu kubwa. Baada tu ya kufanya hivyo, mechi inayofuata sisi tulifanya makubwa zaidi, na kikubwa zaidi Chasambi alifunga na ndo goli, na ndo goli lilishangiliwa sana kuliko magoli mengine, kwa sababu sisi Chasambi ni mchezaji wetu, tunamkubali, ule bado ni udogo, na sisi wachezaji kama na sisi mashabiki tunatambua kuwa sisi yule ni bwana mdogo, tunajua namna ya kumrudisha mchezoni. Kwa hiyo tulifanya kwa kila hali yoyote arudi mchezoni na afanye vizuri, na kweli tunamshukuru Mungu. Baada ya kufanya tukio lile, basi tunamshukuru Mungu, mechi iliyofuata alifanya makubwa na tukafurahia.
Umetoka kuongea na mwenzako hapo akasema anaombea mabaya Simba. Wewe unaombea nini Yanga?
Ama kawaida ubaya ubaya ubaya, hakuna nzuri mbaya, nzuri mbaya ni mbaya na nzuri na nzuri ni nzuri. Kwa hiyo ubaya lazima itakuwa ni ubaya. Ila Simba ni timu kubwa, watakaa tu tuwe Simba ya kimataifa. Si Yanga ingekuwa ni timu kubwa wangepambana waipeleke robo finali. Sisi sasa hivi Simba ni timu nyingine. Kwanza sisi so wa kushindana na Yanga, sisi tunashindana na klabu kubwa Afrika. Simba ni klabu kubwa Afrika na tunashindana na tunafanya vitu vikubwa, kwa hiyo lazima tushindane na timu kubwa.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana pia dadangu.